Matumizi ya jukwaa la dijitali yamesifiwa kama njia za haraka na bora zaidi za kuleta mabadiliko katika jamii ya kisasa.
Pasha, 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 angusha.
Kenya imeorodheshwa miongoni mwa watumiaji wakubwa wa mtandao barani Afrika.
In one, two, three, first time.
So we are using this technology space to actually push the CSO's efforts on the ground towards eliminating FGM in the county. So in regards to reaching the minorities.
Denmark Ochieng kutoka shirika la AMREF Health Africa nchini Kenya amesema huko Migori kuwa shirika hilo linalenga kuongeza matumizi ya mitandao ya kijamii kuleta mabadiliko katika jamii.
Today we came to train societal actors on digital advocacy and use of social media because we assume that only young people are the ones who can do digital advocacy, but even the people in the community can use their smartphones to create change, even in regards to FGM, to create awareness so that we have a society that understands the rights of our girl child, that appreciates the education of our young people.
Ukeketaji na dhuluma za kijinsia unaonekana kuathiri asilimia kubwa ya watoto kimaisha na kimasomo.
Ni masuala ambayo tunastahili kuyatilia mkazo na kutafuta mbinu hakika ambazo zinaweza kutusaidia kupunguza hivi vita.
Utafiti pia unaonyesha kuwa kaunti ya Taita Taveta ina asilimia 22 ya visa vya ukeketaji, huku mimba za mapema zikiathiri masomo ya wanafunzi katika maeneo hayo.
Kuna changamoto tunapitia kama si wasichana, ukeketaji, mimba za mapema, kunajisiwa na pia kudhulumiwa na wanaume.
Sasa unaona kwa miezi 3 kuna visa za hao watoto ambao wameshika mimba na mapema. Hizo pia ni kukiuka haki za watoto wetu, na tunashirikiana pia na washikadau na pia walimu, Ministry of Education kuweza pia kuwaelezea watoto wetu wajihatarishe, wajihadhari.
Caro Christopher, Undugu TV.
Pasha, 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 angusha.